Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Mimi ni Mnajimu Kuluthum, napenda kuwakumbusha kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanatumia jina langu vibaya katika YouTube, Facebook, na watu hao tumejaribu kuwafuatilia, ni watu ambao yani tuseme ni mwanamme, mara anajiita Saleh, mara anajiita Amina Huseni, anaweka namba zake za simu, lakini anajaribu kutumia picha zangu, yani anachukua picha zangu anaziweka kwenye Instagram, kwenye Facebook, anaweka namba zake za simu. Na mtu huyu tumeweza kumfuatilia, lakini mtu huyu ameweza kujigeuza, mara anapatikana Tanga Korogwe, mara Morogoro, mara yuko Zanzibar, mara yuko Karagwe, mara yuko wapi. Kwa hiyo huyu mtu baada ya kumfuatilia sana anaonekana ni mwanamme, yaani anajiita Swaleh, mara anajiita Amina Huseni, lakini anaweka namba zake za simu na anaendelea kuambia watu wamtumie 8,500, mara wakae nusu saa wampigie simu. Na mtu kama huyu tumejaribu kumpigia simu, mimi mwenyewe nimejaribu kuongea naye mara kwa mara, yaani hata namba zangu za simu anaonekana hazijui wala sauti yangu haijui. Mimi mwenyewe nimejaribu kuongea naye mara chungu mzima, namuuliza uko wapi, ananiambia niko Tanga Korogwe, aya nitumie pesa, sijui nini na nini. Kwa hiyo huyo mtu ni mtu ambaye tunamfuatilia kwa karibu sana. Nadhani mtu huyu tukimpata tutamweka hadharani, na ni mtu ambaye anajaribu kutapeli watu kwa kutumia picha zangu mimi kama mimi. Yaani anakata vipande vyangu vya picha, alafu anaweka namba zake za simu, anaendelea kupigiwa simu na watu, anadai sijui anatoa kinga, sijui anatoa vitu gani, sijui anatibu mapenzi, sijui anatoa mvuto, sijui anajua mambo ya nyota. Lakini inaonekana ni mwanamke ambaye anashirikiana na mwanamme, anajiita Swaleh. Na vile vile hata ukisearch kwenye namba yake ya simu, usajili wake unaonekana ni Amina Huseni. Lakini wakati ukiongea naye unakuta anaongea kama mwanamme ambaye anajibadilisha jina. Kwa hiyo tunatoa tahadhari kwa mtu yoyote atakayemuona huyu mtu atoe taarifa. Sisi tutamchukulia hatua na atakayetuambia tutajua jinsi ya kumtunza. Na sisi wenyewe tunajaribu kumfuatilia pamoja na mwanasheria wetu kuona huyu mtu anapatikana sehemu gani. Ni mtu ambaye anarusha sana picha zangu kwenye Facebook na kwenye Instagram akitumia namba hizo. Kwa hiyo sisi tunatoa tu taarifa kwamba sisi hatuendi mikoani, tunaenda mikoani kwa appointment na kwa mtu mmoja mmoja. Na kitu kingine, labda mtu yoyote atakayepata mkasa huo au atakayeona video hizo anaweza akatutumia picha hizo kwa kutumia namba 0713340948. Na akitoa ushirikiano kwa sehemu ambaye anapatikana, nadhani itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu ukimpigia simu anasema niko Tanga Korogwe, niko Muheza, niko, yani anataja wilaya, anataja mkoa wowote, niko Zanzibar, niko wapi. Na ukimpigia simu yake kila siku inapatikana na hakati. Hata ukimwambia kwa nini unatumia picha ya mtu mwingine, anakwambia yeye ni jina lake la kuzaliwa ndo anaitwa Kulthum. Kwa hiyo akiulizwa sasa, picha mbona unayoitumia picha sio ya kwako, kwa nini usitumie picha yako? Anasema hapana, hiyo ni picha yangu, wakati ile picha inaonekana ni picha ya kwangu kabisa na ambayo imetumika katika video zangu. Anachokifanya ni kujaribu kufifisha tu ile picha na kuweza kuirusha WhatsApp na kuweka namba zake na kila kitu, lakini picha ile ukiigusa haikupeleki YouTube wala haikupeleki sehemu yoyote, bali ukichukua namba ukimpigia anapatikana kila siku. Kwa hiyo ni tahadhari tunatoa kwa mtu yoyote akikutana na mtu kama huyo, ni vizuri pia akatupa taarifa kwa ushirikiano mzuri, kwa sababu sisi pia tunaendelea kumtafuta mtu kama huyo. Na mtu mwingine labda anayetamani kufanya vitu kama hivi, ina maana hawa mara nyingi ni matapeli, leo wako hapa, kesho wako hapa. Ukimrushia tu anakuwa ameshapata hela yake ya kula, anaweza akakublock au anaweza akakuchukulia pesa zako, alafu ukimpigia tena akawa amekublock. Kwa hiyo hiyo ni tahadhari tu tulikuwa tunatoa. Tunapenda kuwakaribisha ofisini kwetu kwa wale wenye matatizo mbalimbali ya kinyota. Tunawakaribisha ofisi yetu ambayo iko Tanzania maeneo ya Kifuru. Namba zetu za simu zitapita hapo chini. Kwa hiyo hakikisha unayempigia simu ni Mnajimu Kuluthum, na kama utatapeliwa, utaibiwa pesa zako, ina maana utakuwa wewe mwenyewe umepoteza muda wako na utakuwa umepata hasara wewe mwenyewe. Hiyo ni tahadhari tu tumewapa. Yani kuna baadhi ya watu Wanajiita Swalehe, Amina Huseni na wengine na wengine, hatutawataja kwa sababu tuko kwenye uchunguzi. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.